Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema amepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha aliyekuwa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Bernard Camillus Membe, na kusema kwa zaidi ya miaka 40 Membe alikuwa mtumishi mahiri wa umma, mwanadiplomasia, mbunge na waziri aliyetumikia nchi ya Tanzania kwa weledi. Rais Samia amesema, natoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki. Mungu amweke mahali pema peponi, amina. Membe amefariki dunia leo asubuhi katika hospitali ya Kairuki Mikocheni jijini Dar es Salaam. Aliyekuwa msaidizi wa Membe, Alan Kiluvya, amesema taarifa za awali zinaeleza kuwa Membe alipata changamoto ya kifua na kupeleka hospitali alfajiri na baadaye akafariki. Langu jina ni George Itanga.